Jambo na karibu sana Estadio CCM Liti. Hapa ni Singidani. Kamis ndivyo ambavyo timu zikitoka kule vyumbani taratibu kabisa, match commissioner akiendelea kuziongoza kuingia kwa ajili ya dakika 90 katika ligi kuu ya Tanzania bara, timu ambazo zinakutana leo kwa mara ya tano baada ya kukutana mara ya nne. Misimu miwili tayari wameshakutana, hazina matokeo mazuri sana. Kikosi cha Dodoma Jiji, mabadiliko wachezaji wanne. Hao ndio waamuzi wa mchezo wa leo, wakiwa wamewaita manahodha, na katikati atakuwepo Jackson Samuel ametoka Arusha, kazi za ukamishna pia anazifanya. Kikosi cha Namungo kina mabadiliko, mchezaji mmoja pekee. Baada ya hapo ameendelea kupoteza Medo Melis, coach wa Dodoma Jiji. Unaweza kuona uwiano. Karibu sana hapa Estadio Liti Singida. Christian Agbeziga, Shadrack Nsajigwa, Hassan Keso Ramadhani ameingia kwenye kikosi leo baada ya kukosekana mchezo dhidi ya Yanga na hata mchezo dhidi ya KMC ya kucheza pia. Anaingiza ndani kule. Ilikuwa ni mipango ambayo wanaendelea kuipanga Dodoma Jiji. Angalia, walifanya makosa Christopher Oruchum Okoje kwa Namungo. Anachia mkwaju kule unakwenda nje. Shiza Ramadhani Kichuya anaangalia fanyaje, anaingia ndani ya sanduku na gonga kwenda kona ya kwanza ya mchezo. Piga kona moja kubwa kweli kweli. Shiza Ramadhani Yahya Kichuya bado analazimisha kina, anachukua pigo moja mbele ndefu, kuna ambao unakwenda nje. Hamis Kesa Ramadhani anaingia, haya anaitenga nje ya 18. Chambo anababatiza, bado Salmin Hoza anakamata mlinda mlango Jonathan Nahimana. Alimpitia Shiza Ramadhani Yahya Kichuya. Angalia nafasi ambayo alitengeneza, akautenga ule mpira nje ya kisanduku, ukapigwa mkwaju. Vijana Dodoma Jiji wakaanika nguo. Hali kadhalika Hashim Hamis Manyanya napigwa mpira moja kwa kwenda nje. Mashabiki si wengi lakini maua yamo. Alikwenda ule mkono ambao ulisalia, ingiza mpira mmoja ndani ya 18 kwa anaucheza Jonathan Nahimana na mkono mmoja anaweka kwenye maa yake vizuri. Sasa ana mkomba wa kwanza, bado anaenda sasa, mwamuzi anasema ni foul na analala sasa. Alipita katikati ya wachezaji watatu wa Dodoma Jiji, Frank John Magingi akawekwa chini. Salmini Idi Hoza anakiwa Rashid Mohamed Chambo anapiga mtotoba uzuri kweli kweli. Ile mtaani tunasema harusi, wakati huo sisi tunacheza boli. Alitanua ile miguu ile Frank John Magingi, dogo janja Rashid Mohamed Chambo akasema anapita hapa hapa, akapiga tobo la maana. Kadi ya njano hiyo ya pili kwenye mchezo wa leo, kila upande ukiwa na kadi moja ya njano. Naingiza mpira moja ndani kwa nagonga kichwa. Brilliant Lusajo inaondolewa na Hamis Halifa. Paul Peter Kasunda anapenyeza uzuri, Chambo ndani ya 18 na bebetiza, anaondoa Jonathan Nahimana. Anafanyiwa madhambi kule, anashika kichwa Melis Medo, haelewi nini kimetokea. Kadi nyingine ya njano hiyo. Hamis Halifa Swale alikwenda akafanya madhambi kwake Salmini Idi Hoza. Oja nafasi, ameshindwa kuelewa nini ambacho kimetokea. Angalia mpira ambao ulipenyezwa, Mwatelema ukamkuta alichokifanya wengi hawakukitarajia. Kwa namna ilivyo, huenda timu zikaenda kupumzika mambo akiwa bila bila. Naam, wa mwisho kugusa ni Daniel Jones Mgore. Jackson Pallangyo anatukaribisha kwa ajili ya kipindi cha pili.
Kushuhudia, je, itakuwa ni Dodoma ama vijana wa Namungo kutoka kule Lindi. Kichuya Shiza Ramadhan anayefunguka, anagonga kisigino, lakini wapi, bado anamkamua mtu. Oh, anacheza kule uzuri kweli kweli. Angalia namna ambavyo nafasi waliitengeneza hiyo, akamkamua mtu Mohamed Isa Juma bin Banka, lakini akafanya kazi ya maana kweli kweli Hassan Hamis Kesi bin Ramadhan, licha kwamba mlinda lango Daniel Johannes Mgore naye alikuwa anaruka. Hashim Hamis Manyanya cheza na Shiza Ramadhan Kichuya on space, anaingia ndani ya kisanduku kule, Shiza anaimega kule, bado Rosario anakosa nafasi. Hey. Angalia namna ambavyo Shiza Ramadhan Kichuya aliingia akamega nje, apewe nini tena Laurent Lusajo Mwakasagule? Ile ndio kisikia ameumenya mpira ndo ule goli kubwa. Shiza Ramadhani Kichuya anaingia, Shiza bado yupo nje ya 18, anamtambuka mwingine kijishuti. Shiza Ramadhani Kichuya wekwa moja kule na kwenda nje. Emmanuel Asante Atanyama kula kushoto yalikunjuka likaparaza ule mtambaa wa panya. Hey. Anaipenyeza tena kumtafuta Jacob Raymond Masawe, anakatiza kwa anafanyiwa madhambi na Aman Peter Kiata, kadi ipo mkononi. Naam, alikuwa anaondoka mwandamizi Jacob Raymond Masawe kwa kasi ya ajabu. Wapo hapa, ni timu ya vijana hii. Hata kama hii kazi ukimkabidhi mtu aweze kuhesabia mashabiki waliopo uwanjani. Haya, Shiza ingiza mpira moja ndani kule ambao unakwenda nje. Mwatelema anaweka kule kumtafuta Collins Opare, anaiwin Collins Opare ndani ya 18. Mwamuzi anasema hapana, inuka inuka baba. Na magoli matatu huyo, anaongoza kwa magoli, anaongoza kwa kadi za njano akiwa nazo 4, lakini ndio mchezaji pekee mwenye kadi nyekundu kwenye timu ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo yeye ni kinara tu. Anaweka tena Peter Paul Kasunda, lakini bado cross yake yenyewe inakuwa ni kubwa hiyo, inaamba unakwenda nje. Ingiza mpira moja ndani kule, anagonga mtambaa panya, anaondoa Namungo, anageuka bado anaitenga tena kwake Mohamed Isa Juma, anakamata mlinda mlango Daniel Johannes Mgore, amefanya madhambi. Angalia namna ambavyo alikwenda akajitwisha Aman Peter Kiata, ikagonga mtambaa wa panya wakaondoa. Ingiza mpira moja ndani kule, anagonga wa kichwa na kwenda kwenye mikono ya kwake, anampindua mtu ndani ya 18. Opare! Je! Top scorer kwa upande wa Dodoma Jiji, magoli matatu. Alikwenda akamkamua mtu kule Emmanuel Asante Atamanya, kaachia bunduki na mguu wake wa kushoto ikapenda. Baba Seidu Branja anakwenda nje kwake Lucas Almeida, anania Kikoti, anapigiza ndani kule, lakini anachelewa. Ingizwa mpira moja ndani kule, haya bado anauzuia usitoke, analazimisha tena Mwatelema ndani ya 18. Mwatelema anakwenda chini mwenyewe, mwamuzi anaambia inuka baba. Bench, coach msaidizi na coach mkuu anaendelea kupeana. Shiza Ramadhan Kichuya. Haya, Hashim Hamisi Manyanya anaingiza mpira moja ndani kule. Oh. Opare anaitenga, bado anayo Collins Opare, analazimisha, anaingia ndani ya kisanduku sasa, anaikata moja kule na kuwa kubwa, na nataka kuweka wenyewe kwenye wavu. Angalia namna ambavyo aliingia nayo Collins Opare, akaiweka, Lakini mpira unakuwa umechezwa na Emmanuel Asante Atanyamaya. Yanafanyika mabadiliko, anakwenda nje Mohamed Isa Juma Banka. Mashabiki wamo. Yeah, uongo mbaya, hata kama wachezaji na mashabiki wapo wachache, lakini ndio hivyo. Jamaa ipo zake juu kule ya mti, anaendelea kula burudani. Paul Peter Kasunda amekwenda nje. Haya, ngizwa kona moja ndani kwenda gongo ya kichwa, bado haijaondoka. Amani Kiata anagonga kichwa, anapigwa chogo chembo. Iliwekwa moja ile akaenda juu. Amani Kiata tayari alikuwa ameshajenga kibanda. Lucas Almeida Anania Kikoti tabaiza kumtafuta kule Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, giza moja ndani kule. Haya, katika eneo la kujidai atafanya nini? Inawekwa nje kule, goli tamu kweli kweli, anaweka kambani, anaweka kambani ile goli ambalo hata mlinda lango hakulitaraji. Daniel Johannes Mgore, mpira umekwenda kukaa kubaya. Shadrack Nsajigwa anaendelea kutoa maelekezo. Ni Emmanuel Asante Atanyama, 1-0. Angalia mpira namna ambavyo uliwekwa, ukafanywa setting moja ya viwango kweli kweli. Mlinda mlango akidhani kwamba mambo yatakuwa yanakwenda nje, kumbe haikuwa hivyo. Anawainua mashabiki na wachezaji wote ambao walikuwa kwenye bench ama mbao ndefu. Ruvu Shooting na Polisi Tanzania wenyewe wamefungwa michezo 8-8, kisha Dodoma Jiji mwenye michezo 7. Collins Opare nje, Kiata na anainua pira moja juu, lakini inaishia kwenye mikono kwake Jonathan Nahimana ambaye anaambiwa umefanyiwa madhambi. Inuliwa mpira moja mkubwa kweli kweli. Collins Opare anafanya nini wakati huu? Bado hajaamua. Anakabwa na wachezaji watatu, anapoteza kwake Hashim Manyanya. Bado anachukua tena mali ndani ya 18. Penalty! Frank John Magingi. Yani ni kama Collins Opare alikuwa anaitafuta, na Mungu akiamini kwamba huenda mambo angeendea sawa bin Sawianam, ule miguu iligongana pale chini wakati anamtambuka Frank John Magingi akagonga mguu badala ya kucheza mpira. Mpira ulishaondoka, akapiga mguu wa Collins Opare. Opare! Ukisikia penalty pu pu pu, ndio kama hiyo sasa. Alisababisha mwenyewe, akachukua mwenyewe, alichoenda ukifanya analia mwenyewe. La haula. Amini ambacho kimetokea, penalty pu pu pu. Hiyo kila mtu katika bench amelia. Nilikwambia walikosa penalty hapa, walishakosa penalty hapa. Mzimu wa kukosa penalty unaendelea kwao, ule mzimu wa kukosa penalty. Ngoma itakapotimia ishe. Melis Medo Mgeveke. Dakika 90 za mechi nambari 108 zinakamilika hapa Estadio CCM Liti.